Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Nawasalimu kwa jina la Jehova Wedi. Nawapenda sana. Nipo hapa kumshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa kibali na neema cha kufika Prayer Mountain. Yaani kiuhalisia nilikuwa nina shauku sana na kwenda kule, japo mambo yalikuwa ni mengi, lakini namshukuru Mungu. Wakati nafungua duka lilikuwa lina wiki moja tu limefunguliwa. Kwa hiyo nikawa nawaza, sasa duka ndo nimelifungua wiki tena nilifunge wiki nzima sipo, itakuwaje? Lakini namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho huwa anaongea na mimi. Roho Mtakatifu huwa anajaribu sana kunionya kila muda. Kwa hiyo akaniambia unaweza ukawepo hapa na bado nikafanya kama haupo. Kwa hiyo nakuhitaji. Nikamwambia thank you Jesus. Yes, nasema hivyo kwa sababu naamini kuna wengi hawakwenda kwa sababu ya mishi walizokuwa nazo. Lakini tunashindwa kuelewa kitu hiki. Anayeruhusu upate hicho kitu unachokitafuta ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukawepo alafu watu wakaona kama haupo tu. Alafu ukatoka ukirudi, alafu Mungu mwenyewe anawaambia nendeni, amerudi. Kwa hiyo nilifunga biashara yangu. Ilikuwa ni taarifa ngumu sana kwa mamangu nilipomwambia, lakini nilienda tu naongea naye kwenye simu, akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia wewe fikiria unavyofikiria. Ukitaka kuwaza waza, ila mimi najua kila kitu kitaenda sawa. Nikirudi kitaenda sawa. Kwa hiyo nikaona zile simu zitakuwa shida. Nilitoka, yani toka nimepanda basi, I think nilizima simu. Nimeiwasha jana usiku. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Kitu kingine ninachomshukuru Mungu, tumeenda kule Prayer Mountain. Watoto wadogo kabisa wa Jehova Wedi. Tumeona mambo makubwa sana ambayo hatukuwahi kutegemea kuyaona. Kwanza nashukuru Mungu kwa ajili ya upendo Mungu aliyompa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Tumeenjoy kwa kiasi chake. Yaani watu wengi sana tulikuwa tunajipa maswali kwa habari ya baba yetu wa kiroho, ni maisha gani anayaishi. Lakini tunamshukuru Mungu alitupa neema na kibali cha kwenda kuona maisha anayoyaishi. Kwa hiyo tukapata nafasi pia ya kumuinterview baba yetu wa kiroho, yani kumhoji baba yetu wa kiroho. Sasa just imagine maswali yalikuwa yanatoka pale. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpiga interview mzee. Kwa sababu nisiwe muongo tu, na mimi kidogo nilikuwa nakuwa na mashaka, inakuwaje huyu mzee? Kwani vipi? Inaendaje? Inakuwaje? Lakini namshukuru Mungu nilivyomuuliza. Yaani mimi nilichokonoa kidogo tu, alafu kila mmoja akapata alichokuwa anakitafuta. Maswali mengi nahisi alijibiwa katika ile story aliyokuwa anaitoa baba yetu wa kiroho. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tumeenda salama. Tumepata pia neema ya kuzungumza na baba yetu wa kiroho, namueleza shida zako, anakupa majibu ya shida zako. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Na kingine, jana wakati tunatoka, waliokuwa wamepanda costa yetu wanajua ule ulikuwa sio usafiri wa kawaida, zile ni ndege za barabarani zile. Yaani unafika Mbeya, yani unatamani kwa nini safari isiendelee? Hakuna uchovu wala nini. Sisi wakati tumepanda lile gari la kwetu sisi, tulikuja tunapiga vuvuzela vibaya mno. Tunacheza mziki vibaya mno, kwa sababu tuliamini tumetoka kupata ushindi ambao sio wa kawaida. Na naamini katika hilo pia. Kwa hiyo nachopenda kuambia, kama umepata neema ya kwenda, kuna neno, njoeni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sitamani kama ulienda na mizigo yako alafu baada ya kuambiwa tunarudi nyumbani utafute mizigo yako ilipo. Sikutamani hiko kitu kama ulienda kule, lakini kwa sababu tuna tabia moja hata hapa kanisani, tunakuja tunamkimbilia Yesu Kristo na mizigo yetu. Wengine wanaacha pale getini, mwingine anaacha pale chumba cha rehema, akitoka tu anachukua mzigo wake na kurudi nao. Ilikuwa ina maana gani ya wewe kuja hapa? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amefanya mambo ya ajabu sana. Tumeona mambo makubwa. Mimi kule nilipewa neema ya kuita the Salvation Army, jeshi la wokovu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mungu ametuonyesha mambo makubwa sana, makubwa ambayo kiubinadamu kuna wengine japo tulitoka rohoni kabisa, kwa sababu baada ya Mungu kutuonyesha yale mambo yote akaona haitoshi. Yaani mimi nisiwe muongo, imani yangu ilitikisika wakati tumepanda lile gari linatutoa kule Kilimani. Lakini mimi baadaye ndo nikaamini Mungu alikuwa anatuonyesha kwamba mimi naweza. Lile gari ingekuwa ni safari ya kidunia, ilikuwa ndo mwisho.
Kabisa. Lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu anataka kuji yaani mtu unakuwa unatembea kwa mguu unashuka, lakini una hofu na kudumbukia kule, yaani unajiona kabisa unaenda. Sasa just imagine nimepanda gari natoka hapa na kule. Linafikia sehemu mpaka dereva mwenyewe, mimi nilikuwa nimekaa mbele na dereva hapa. Kwa hiyo dereva akawa anaitikisa sana imani yangu, ananiambia, "Oh brother, tutapita hapo." Anachungulia kabisa, ni dereva. Anachungulia kabisa hivi. Ah! Toa hayo mabegi nichungulie chini huko. Sasa mimi nikawa nafikiria huyu vipi huyu? Kwa hiyo hiyo yote ni Mungu kutaka kwa hiyo mimi niliamini kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kule ni Mungu alikuwa anatuonyesha jinsi gani anaweza. Jehovah God is mighty to save. Kwa naamini kila mmoja aliliona hilo kwa nafasi yake. Mimi niliona hivyo. Kwa namshukuru Mungu tumeenda salama, tumerudi salama, na siku ya leo tumepata nafasi pia ya kuja nyumbani. Kwa namshukuru Mungu sana.
Nelson, una lolote la kutuambia kama ushauri?
Naloweza kusema kama ushauri ni kwa habari ya huyu Mungu tunayemtumikia. Ni Mungu ambaye yuko halisi sana. Na kitu ambacho nimekiamini kutoka kwake, kwa nini ni Mungu aliye halisi? Hana tabia ya kuangalia wewe unasema nini. Zaidi na zaidi mimi nilichokuja kukiamini, sijui niseme anahitaji mtu mwenye mashaka ili ajidhihirishe kwake. Kwa sababu wengi tulikuwa tuna mashaka, akajitokeza kutuonyesha kwamba hata mkiwa na mashaka mimi ngoja niwaonyeshe, niondoe mashaka yenu. Kwa haijalishi umekuja hapa kama kutesti, wewe njoo kwa kutesti, itakuwa ushuhuda kwako kwamba mimi nilikuja kwa kujaribu, lakini nashangaa tu imekuwa hivi. Amen.
Nelson, asante sana, tunza ushuhuda wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.